Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya ndoto zake za kwenda katika hatua ya nusu fainali kuyeyuka na hatimaye fainali zimeyeyuka kabisa. Niko na Ali Kamwe, atuambie tu nini ambacho Simba wanapaswa kufanya, maana msimu wa 2018-19 kama unakumbuka, Simba ikiwa chini ya kocha mkuu Patrick Aussems maarufu Chebe ilifika katika hatua hiyo ya robo fainali na kuishia hapo, na msimu huu akiwa chini ya Mfaransa Didier Gomes da Rosa, ndoto zao pia zimeishia katika hatua hiyo ya robo fainali. Ali, vipi?
Safi, mambo mzima kabisa.
Poa, mzima? Ukianza kuzungumzia dakika 90 za mchezo kati ya Simba dhidi ya Kaizer Chiefs hapa kwa Mkapa, ulizionaje? Mambo yale 10 ulionaje?
Dakika 90 zilikuwa superb sana, ndio maana zimemalizika. Simba ametolewa kwenye robo fainali, lakini hakuna shabiki wa soka, haijalishi unapenda Simba, unapenda Yanga, unapenda Mtibwa, ambaye hakuzifurahia. Zimekuwa dakika 90 ambazo zimeonyesha ladha ya mchezo wa mpira wa miguu. Simba walicommit kila kitu kwa ajili ya kuhakikisha wanapindua matokeo ambayo walipoteza kule South Africa. Walipush, wanasema zaidi ya uwezo ambao wako nao wa kawaida. Ninakwenda zaidi ya 100% hata na 20, kwa sababu hatujakuwa tu na takwimu rasmi, lakini kwa jicho la kawaida ukimwondoa Aishi Manula, pengine wachezaji wote wa Simba ambao walicheza kwenye ule mchezo walikimbia kilomita 7 plus kuendelea. Sasa ukiona timu ya mpira wa miguu inakimbia kilomita 7, wachezaji zaidi ya 9, tafsiri yake ni kwamba waliweka kila kitu kwenye mstari kwa ajili ya kuhakikisha wanapambania timu yao. Kwa hiyo haikuwa mechi ambayo unaweza kuzungumza sana kuhusu masuala ya ufundi, unazungumza sana kuhusu morali ambayo Simba walikuwa nayo, ule hamu na ya kuonyesha kwamba wanataka kufanya kitu, desire ya wachezaji kuwa tayari ukipambania klabu yao, ndio kitu ambacho kimeburudisha watu wengi. Unaweza ukazungumzia kuhusu mbinu, lakini huwezi kufanikiwa kwenye mbinu kama wachezaji wako hawako tayari kujituma na kupambana kwa ajili ya klabu yao. Kwa hiyo kwa wachezaji wote wa Simba, ndio maana baada ya mechi mitandaoni kumekuwa na pongezi, watu wanasifu Simba kwa kupambana. Kwa hiyo zilikuwa dakika 90 nzuri sana, kila shabiki wa soka alienjoy kuzitazama.
Tuliona Tadeo Lwanga pamoja na Joash Onyango wakitoka dakika za mapema kabisa baada ya kuumia. Je, kile ilikuwa ni kisababu ama sababu mojawapo ya Simba kutopata matokeo ama kuna kitu kingine?
No, to me wala haikuwa sababu ya Simba kupoteza kwa maana ya kutoka kwa Onyango na Tadeo. Kimsingi kwenye mpira kama unauangalia kwenye jicho la kiufundi ukaangalia pia na namba, japo watu wengi baada ya kuumia kwa Onyango na Tadeo walikuwa na taharuki kuona kwamba unapoteza best players wako kwenye mchezo muhimu kama ule. Lakini ukienda kwenye numbers, wachezaji ambao waliingia baada ya kutoka wale, kwa maana ya Kennedy na Erasto Nyoni, walifanya kazi nzuri sana na pengine ndio walikuja kuwapa Kaizer wakati mgumu sana kiwanjani. Kwa mfano, kabla hajaingia Kennedy, yule striker wa Kaizer Chiefs Samir Nurkovic alishawin mipira ya juu miwili against Joash Onyango, zile aerial balls, kugombea mipira ya vichwa. Na ukiangalia Kaizer, that was the only plan ambayo walikuja nayo Dar es Salaam, kucheza kwenye aerial balls wakiamini height ya mabeki wa Simba itawapa wao advantage kwa maana wa watu warefu pale mbele. Kwa hiyo alivyoingia Kennedy sasa, Kennedy akaja akawin mipira 6 ya juu. Kuwin mipira 6 nafikiri, 6 5 6, sijakuwa na kumbukumbu vizuri, lakini 5 6 aliwin mbele ya Samir Nurkovic. Baada ya kuonyesha kwamba tayari kwenye safu ya ulinzi ya Simba kuna mtu ambaye anaweza akawin aerial balls kuliko striker wao, tuliona Kaizer wakiwa wamepotea kabisa. Kocha wao alilack kabisa kuwa na plan B baada ya plan A kufeli. Lakini mwangalie Erasto, tofauti ya Erasto na Kennedy, Erasto na Tadeo. Tadeo yuko aggressive sana pengine kwenye kupokonya mipira. Lakini walivyokuwa wanacheza Kaizer, dakika zile kuanzia dakika ya 30 mpaka mwisho, ulikuwa uone kama wakipush watu wengi mbele. Walikuwa wanacheza na watu wengi sana nyuma. Walikuwa wanamsimamisha striker mmoja na midfielder mmoja kwa ajili ya kuvizia zile second ball akidondosha Samir. Sasa kuja kwa Erasto, Erasto ni mzuri sana wa kupokea zile second ball kutoka kwa madefender. Kennedy akiwini mpira wa juu, Erasto tayari amefika. Na Erasto namfahamu in terms of kuanzisha mashambulizi, ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo zile substitution za lazima ambazo Simba walifanya zilikuja pengine bila wao kutegemea, kuja kutibu baadhi ya matatizo ambao walianza nayo ule mchezo. Ukiangalia ile game dakika 10 za mwanzo, you feel kwamba Kaizer wangeweza kupata bao, kwa sababu uliona kwenye mpira mmoja wa kona wali attempt kupiga kichwa wakakosa, kuna cross walipiga. Kwa hiyo mpira yote ilikuwa inapita pale juu wanacheza wao. Kwa hiyo ulikuwa na feeling kwamba Kwa mpango huu anaweza kufunga goli, lakini baada ya kuja Kennedy na Erasto kila kitu kilibadilika. Ikawa ni total dominance, Simba ametawala ule mchezo kwa asilimia kubwa, hasa katika zoni yao. Walikuwa hawatoki nyuma wa kubutua, walikuwa na mtu ambaye ana win aerial balls, afu na mtu ambaye anaanzisha mashambulizi. Kwa hiyo hayakuwa sababu, wala huwezi kusema kwamba kukosekana kwa Tadeo na Onyango kwa dakika zile zilisababisha Simba kukosa matokeo. Ndio unasema waliongeza makali yao baada ya kuingia Kennedy na Erasto.
Mara ya kwanza nilipokuja hapa kuzungumzia mchezo huo kati ya Simba na Kaizer Chiefs, mara ya kwanza ulikuwa ni Simba ni Kaizer dhidi ya Simba kule South Africa.
Yes, Simba.
Ulizungumzia kwamba sio swala rahisi kwa Simba kushinda na kuingia katika hatua nusu fainali, lakini wakiamua huwa wanaweza. Unadhani sasa msimu ujao wafanye nini Simba? Maana tumeona misimu miwili takriban umeshindwa kuingia katika hatua ya nusu fainali.
Kwanza nusu fainali ni stage kubwa ya Champions League. Ni stage kubwa sana. Ukisikia kina wale wamiliki wa Mamelodi Motsepe anavotoa ahadi zake za kuongeza investment baada ya timu yake kutolewa na Al Ahly, you feel kwamba semi final ni stage kubwa, inahitaji uwekezaji mkubwa, inahitaji logistic nzuri zaidi, inahitaji pia quality kubwa zaidi ya wachezaji. Muunganiko wa vitu vyote hivyo ndio unaweza ukadream semi, ukadream pia na kucheza final. Sisemi kwamba Simba wana quality mbaya kwa maana wachezaji ambao wana viwango vya chini. Nasema kwamba viongozi wa Simba na technical staff, tutoe wachezaji, tuanze na viongozi tuje na benchi la ufundi. Wamepata dakika 180 za kujifunza. Ukiangalia Simba toka hata ule msimu wa 18-19 ambao umeugusia, ambao walitolewa na TP Mazembe, Simba ni wazuri sana kwenye group stage kwa sababu viongozi wao wanajua namna gani ya kuiandaa timu kucheza nyumbani, wanajua namna gani ya kushinda mechi ikiwa Dar es Salaam. Lakini kitu ambacho wanafeli kwenye quarter final, wanafeli kwa maana ya kujua ni idadi gani ya mabao wanatakiwa wafunge wakiwa Dar es Salaam na idadi gani ya matokeo wanatakiwa wayapate wakiwa away. Unaona viongozi wa Simba ni mamasta sana kwenye kucheza mechi za hapa, lakini wanapokwenda away ni kama bado hawana hiyo experience ya kujua unatakiwa upate matokeo ya aina gani. Yaani wewe nyumbani una strength ipi? Kwa mfano Simba hizi goli tatu walizofunga dhidi ya Kaizer zilikuwa zina wasiwasi kwa sababu zikija zile mechi kubwa wanaona kwamba huwaga wafungi idadi kubwa sana ya magoli. Sasa ni 2-1 za maamuzi kama ilivyokuwa ile ya AS Vita last time wanakwenda kwenye quarter final. Kwa hiyo wakawa wanapata feeling kwamba hesabu zao za nyumbani hawajui wana uwezo mpaka wapi wa kufunga magoli. Kwa hiyo kama wangejua kwamba wana uwezo wa kufunga magoli matatu Dar es Salaam kwenye mechi yenye pressure kubwa ya robo finali, tafsiri yake ni kwamba wangeweza kujipanga vizuri kwenye mechi ya away, wasicheze kama walivyocheza pale Afrika Kusini. Kwa hiyo ina maana kwenye maandalizi viongozi wangeweza kuongeza effort kidogo. Lakini pia kwenye benchi la ufundi kama atabakia mwalimu Didier, nasema kama atabakia kwa sababu ya tamaduni zetu tulizokuwa nazo, unaweza ukaifikisha timu kwenye robo finali alafu ukapoteza hapa mechi ya watani, pengine ukapoteza mechi ya dabi ya ligi, ukapoteza hapa mechi ya kombe la Federation mkikutana FA, ikawa tayari ajira ya kocha ikawa imeisha. Kwa hiyo kama atabakia, naamini pia mwalimu Didier naye atakuwa amepata somo zuri. Unapokwenda kucheza mechi ya away kwenye group stage ni tofauti unapocheza mechi ya away kwenye quarter final, kwa sababu mechi za group stage za away ziko tatu na za nyumbani ziko tatu. Kwa hiyo hesabu za mpinzani unacheza naye akiwa anacheza nyumbani kwake, akiwa anacheza na yeye akijua imebakisha mechi mbili tena nyumbani, concentration yake ni tofauti na akicheza mechi ambayo anajua na dakika 90 tu za hapa nyumbani kumaliza mechi then niende away. Kwa hiyo ukiangalia hata intensity ya mechi Simba walivyocheza na El Merreikh kule Sudan, walivyocheza na Al Ahly pale Misri, hata ile ya Vita walioshinda, intensity level ni tofauti na ya mechi ya Kaizer. Tafsiri yake ni kwamba mahitaji huwa ni makubwa sana kwenye quarter final. Kwa hiyo unahitaji mwalimu kuimarisha zaidi mbinu zake unapokwenda away. Uangalie strength yako iko wapi. Kama unatafuta matokeo ya kufungwa away, basi usifungwe, yani usifungwe kwa idadi kubwa ya magoli. Mimi nasema kama kuna kitu ambacho kimewafelisha sana Simba ni plani zao kwenye ule mchezo wa kwanza. Walikuwa open sana, wali underrate sana Kaizer Chiefs. Ndio maana hapa hata wamefunga goli tatu unasikia bado wanahisi Kaizer Chiefs ni timu mbovu kiwango hiko. Lakini to be honest, Kaizer wamefanya kile ambacho timu kubwa huwa inafanya kwenye hatua za mtoano. Natumia uwanja wangu wa nyumbani vizuri, kazi tabakiwa kutumia uwanja wako wa nyumbani vizuri. Kamfunga nyumbani kwa goli 4, Kaizer alikuwa anajua Simba hawana uwezo wa kunifunga goli 4 wakiwa kwao. Kwa hiyo walimaliza shughuli yao wakiwa Afrika Kusini.
Kwa hiyo inabidi Simba waondoke na lile somo. Next time either wanaanzia nyumbani au wanakwenda away, lazima wajue wana nguvu kiasi gani ya kushinda mchezo wa nyumbani na unakwenda vipi kucheza mchezo wa away. 2018-19 mechi hapa iliisha bila bila TP Mazembe, wakaenda kule wakafungwa 4. Mechi hapa 2020-21 wamepigwa 4 away, hapa wameshinda goli 3. Kwa hiyo lazima wajue hizi idadi ya goli unapofungwa away zina maana kubwa sana kwenye mchezo wa marudiano. Kwa hiyo ni kiasi cha viongozi na technical staff pia kujifunza kutokea kwenye mchezo wa Kaizer. Upande wa wachezaji, nafikiri ukiangalia quality ya Kaizer Chiefs, wachezaji tu wawili nikikutajia, Eric Mathoho ambaye alicheza kama center back na goalkeeper wao Voke, ni miongoni mwa wachezaji ambao kuna nyakati ulikuwa una feel kwamba Kaizer imekufa, yani hawawezi tena kukimbia, wachezaji wamechoka. Lakini ukimwangalia Eric Mathoho alifanya clearance za header zaidi ya 9, akafanya clearance za interception zile kublock mipira zaidi hata ya 10. Kwa hiyo ili kuonyesha kwa muda ambako timu inaweza ikawa imeelemewa, lazima uwe na mwanaume mmoja kwenye safu yako ya ulinzi ambaye anaweza kupush ubora wake akashow difference na wachezaji wenzake kuhakikisha timu inabakia kwenye mashindano. Lakini mwangalie yule goalkeeper wa Kaizer. Ni goalkeeper Vuma, ni goalkeeper chaguo la tatu, unajua. Sio chaguo la kwanza, ni chaguo la tatu.
Watu wengi walidiscuss hilo.
Yes, ni chaguo la tatu. Na hiyo ndio tafsiri kwamba unapokuwa timu kubwa, tofauti na huku kwetu viongozi wanapokuwa wanafikiria kwamba ukiwa timu kubwa basi goalkeeper wa kwanza, wa pili, huyu wa tatu unaweza ukamchukua tu kijana ukamleta kwenye nani yako akawa hana ubora. Lakini ukiwa timu kubwa, maana uwe na wachezaji ambao gap yao ya ubora haipishani sana, ili ukitaka kuleta challenge ya kikosi kuwa bora wanaweza kusukumana wenyewe kuanzia kwenye mazoezi. Sasa angalia level ya yule goalkeeper, save alizozifanya mwanzoni mwa mchezo. Watu wanasema hakufanya save nyingi, lakini alifanya best save mwanzoni ambazo ziliwabakisha Kaizer kwenye mchezo. What if nafasi ambazo alisave mwanzoni zingekuwa magoli dakika 30 za kwanza za mchezo? Yaani Simba angeenda half time akiwa na goli 2 au 3. Story ingekuwa tofauti second half. Kwa hiyo kipa pia alifanya kazi yake kuhakikisha kwamba zile nyakati ambazo pressure ni kubwa sana anaibakisha timu kwenye mashindano. Kwa hiyo hiyo ni quality ambayo viongozi bisa wakae wapige hesabu zao kwamba tulikwenda wetu tuka concede goli 4. Sio kweli kwamba wao na Onyango viwango vyao ni vidogo, but tunahitaji defenders mwingine ambaye wanasema ana roho ya paka, yani muda ambako timu inakufa yeye anabakia kuwa hai kuhakikisha timu inafanya vizuri. Kwa hiyo ni assignment hizo sehemu zote tatu za Simba kuzipitia, na naamini kwa miaka miwili mitatu baadaye huenda ndoto yao kucheza semi final ikatimia.
Mwisho kabisa, unaweza kuweka sawa ile la timu nne zinazoenda kucheza mwakani. Hii imekaje? Maana kuna watu wengine wanasema Tanzania tuko nafasi ya 13, mwingine nafasi ya 12. Uwiano huo upoje?
Yes, kwa mujibu wa zile renki za CAF ambazo zinakuwa updated kila baada ya mechi, mpaka sasa hivi imeshakuwa official kabisa kwamba tutapeleka timu 4 msimu ujao based on zile rank. Hatujapata tu confirmation kutoka kwenye federation yetu. Imekuwa official kwa sababu palipigwa mchezo wa Confederation Cup kati ya Coton Sport ya Cameroon na Jaraaf ya Senegal. Wale Jaraaf ndio watu ambao tulikuwa tunagombea nao numbers kwenye 12, 13 na 14. Tulikuwa tuko wale tunagombea gombea pale. Kwa hiyo wale kupoteza, wameshinda goli 2-1 mchezo wa marudiano, mchezo wa kwanza walipoteza 1-0. Kwa hiyo aggregate imekuwa 2-2, lakini Coton Sport amekwenda kwa favor ya away goals aliyopata. Kwa hiyo kutoka kwa ile timu ya Senegal tayari kumetuthibitishia nafasi yetu ya timu 4 kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo hamna tena timu nyingine ya kutishia pale ambayo ibakia kwenye mashindano ambayo inaweza ikashinda mechi wakaongeza point. Tulipofikia na timu za chini yetu haziwezi kuja, kwa hiyo sisi automatic tayari tunapeleka timu 4. Kwa hiyo tunasubiri tu official letters kutoka kwa TFF na mimi watafuatilia, isiwe kama kipindi kile ambako nafasi 4 zilikuja alafu zikaja kama kukurupuka hivi watu bana nafasi 4. Kwa hiyo timu zikawa hazijajiandaa vizuri. Kwa hiyo na mimi this time TFF watafuatilia mapema na watoe taarifa mapema ili kwa timu kuanza kujiandaa mapema, kwa sababu ukiangalia pia ratiba ya CAF kuna vitu wameshinikiza, kwa maana wakitaka michuano ya Afrika ianze mapema. Kwa hiyo lazima timu ipate taarifa mapema kwa ajili ya maandalizi, kukamilisha usajili wa CAF mapema, ili isije katokea baadaye sintofahamu, mtu anasajili mtu ambaye huwezi na kumtumia kwenye mashindano ya CAF, usajili umefungwa. Kwa hiyo ni kiasi cha TFF kupitia mkurugenzi wao wa mashindano wafuatilie, then watoe taarifa rasmi ili vilabu vijue nafasi ambazo wako nazo kwenye msimamo wa ligi na pia kwenye mashindano ya LFA unaweza kupambania nini ili uweze kuwakilisha nchi msimu ujao.
Waambie tu watu timu hizi zinaweza zikaungana pengine kwenda kufanya vizuri kimataifa.
Timu nne. Nikiwa mkweli kabisa wa kuogopa dhambi, tuna safari kidogo ya kuwa na wawakilishi wa timu nne. Kiukweli, kwangu mimi, kwa maoni yangu. Ni fursa nzuri kwa ligi yetu kutoa timu nne kwenye michuano ya CAF. Ni fursa nzuri na inaonyesha how big tunakuwa sasa hivi. Lakini in terms of quality bado tuna hatua kidogo ya kupiga. Kwa mfano, nao tunazungumza nafasi ya nne ambayo inaweza kuwa mwakilishi kwenye michuano ya kombe la shirikisho. As it stands mpaka sasa hivi yuko Biashara nafasi ya nne. Biashara amecheza mchezo wake wa nusu robo finali ya kombe la Azam Sports Federation akitoka Dar es Salaam tarehe 21 na basi amesafiri mpaka kufika nyumbani kwake Musoma tarehe 22 alfajiri saa 9:30 usiku. Wamepumzika wale wachezaji, wamefanya mazoezi saa 8 recovery tunasema, alafu wameenda kuamkia kwenye mechi dhidi ya Namungo. Yaani jioni yake wamecheza mechi na Namungo. Sasa ukiangalia logistic tu ya kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine ndani ya nchi inakuwa ni tatizo. Logistic tu ya kuitoa timu iwai ili upate maandalizi mazuri ya timu ni changamoto. Logistic sasa kuitoa timu Dar es Salaam pale uwanja wa hayati Julius Nyerere, uipeleke labda tuseme Khartoum, uipeleke timu tuseme labda huko Misri, South Africa, Senegal, Congo, Biashara uipeleke kule. Logistic, achilia mbali tu masuala ya kwenye pitch, logistic kwa maana ya gharama za usafiri, gharama za hoteli ya kufikia, chakula, unaona kuna changamoto kidogo. Kwa hiyo unaposema ligi yetu kwa maana haijafikia huko, nazungumza pia na namna ambavyo vilabu vingine ukiondoa Simba, Yanga na Azam vinawekeza, kiasi kinachowekeza kwenye msimu ni kidogo sana. Angalia mfano wa timu zote ambazo zilipata bahati ya kushiriki nje ya Simba, Yanga na Azam. Mtibwa baada ya kucheza michuano ya kimataifa walipoteza dira kabisa kwenye ligi. KMC baada ya kucheza michuano ya kimataifa walikuja kuponea chupuchupu kuteremka daraja. Tunaona pia Namungo baada ya kucheza michuano ya kimataifa hali imekuwa mbaya sana. Ni kwa sababu wakati mwingine wa hizo logistic plan, mpira ni gharama sana, hasa wa Afrika. Ni gharama mno, yani sio tu kushinda mechi dakika 90, nje ya pale mpira una gharama kubwa sana kwenye michuano ya Kiafrika. Kwa hiyo ni nafasi nzuri zinakuja, lakini lazima wadau ambao wao kwenye football kwa maana ya investors wasitazame hizi kama platform. Timu kama Biashara ikipata nafasi, basi wawekezaji waende kwenye ile timu wakaishike, wasiiache yenyewe kama ambavyo inajiendesha kwenye ligi. Hatutakuwa na maana ya kuwa na timu nne kama tutakuwa na timu ambayo inaingia raundi ya awali kama KMC alafu inatolewa tu hapo hapo tena katika na dhidi ya mpinzani ambaye una feel kwamba anaweza akamudu. Kwa hiyo ikionyesha kwamba Biashara anaweza akashiriki msimu ujao, tutoe wito pia kwa wadau kuingia mapema, wawape fedha ziwasaidie kwenye usajili, lakini pia ziwasaidie kwenye logistic, hizo plan za kuitoa timu Dar es Salaam, kuisafirisha, kuwa na camps za maana, kuwa na ratiba nzuri hata ya mazoezi na lishe, ili angalau tukifika kule kwenye competition ya Afrika, angalau basi timu zetu hizi nafasi nne ziwe na consistency, yani isiwe leo alafu tunaanza tena kuomba dua zitarudije. Tuwe na consistency kwamba tunaenda mwaka huu, mwaka ujao, kama wanafanya wenzetu.
Na zina mwendelezo.
Yes.
Na mtazamaji wa Global TV, huyo ni Ali Kamwe. Yeye alichokizungumzia kikubwa ni kuwe na mwendelezo basi wa hizi nafasi nne ambazo huwa zinapatikana kwa nadra sana. Lakini pia amezungumzia suala la timu hizi ya Simba na Yanga, Azam na Namungo, kuwe na uwekezaji mkubwa hasa hasa timu ambazo zinachipukia. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Hii ni Global TV, kwa heri.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5. Inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.